Nako viunga vya Estadio de Lupaso leo ambapo Simba wanaenda kukabiliana na mchezo wao. Kibarua kigumu hiki kwa Simba Sports Club, ikiwa mechi ya awali alitunguliwa na Kagera Sugar goli 1-0. Hamisi Diego Kiiza, wana Simba wamemkaa kichwani mpaka leo hii. Tuko na Mwakitalima kama unavyoweza kumuona, ikiwa mapema kabisa akiwa na jambo lake na vuvuzela lake kunako dimba la Mkapa. Kiongozi, kwema?
E bwana, mimi niko poa kabisa.
Naam, leo hii mapema kabisa kwa Mkapa. Kuna jambo gani leo?
Sisi tumekuja kuchukua pointi 3 na magoli yetu 3 ili tuendelee kusonga mbele.
Hizo pointi 3 na goli 3 ni uhakika?
Yaani kama utaki mjeuri, na nawaambia tu Kagera Sugar anakula goli 3. Akileta ujeuri tutapiga 4 mpaka 5 alafu atatulia. Lakini kama akitulia, akiona anacheza na mkubwa, kala goli 3 akayatulie. Akileta mdomo tutapiga 4 mpaka 5.
Lakini si unatambua kwamba kibarua ulicho nacho siku ya leo ni kigumu, kibarua kizito kwako.
Nakwambia usiku wa deni haukawii kucha. Sawa? Alitufunga kule, mwana kulitafuta mwana kulipata, amekuja nyumbani Lupaso. Tumekwambia Lupaso atoki mtu, iwe jua iwe mchana iwe mvua, leo atavuta pumzi ya moto.
Lakini si unajua kwamba hauna rekodi nzuri sana mbele ya Kagera Sugar. Leo nini kinakuaminisha?
Umeishasema usiishi kwa mazoea wala usiishi kwa kukariri. Huu ni mpira, tusubiriane Lupaso. Mpira ukisha nitafute Kagera atakipata atakachokitokea pale, kitakachomtokea kitakachomkuta leo Kagera atakwenda kuwasimulia nyumbani kule wauza senene.
Naam.
Mimi siwezi kumzungumzia, naizungumzia Simba. Nimekwambia tukutane msimu unapoisha mwezi wa 6, msimu wa baridi, tukutane hapa ndio tutayapata majibu, kwa sababu wanatupigia kelele mtaani.
Ndio.
Mimi nasema kama wao wanaume watangaze ubingwa,
Ina maana tayari
kama wao wanaume watangaze ubingwa. Ubingwa kwa Simba kwa nchi hii ni Simba Queen ambaye jana ametangaza ubingwa bado mechi 4. Simba Queen katangaza ubingwa jana bado mechi 4. Na wao kama wanaume watangaze ubingwa, waangalie. Yaani sasa hivi hapa ni mwendo wa panyarodi tu, msako wa nyumba hadi nyumba.
lakini kwa alama ambazo amekuacha ni kama ana uhakika hivi sasa.
Nyia mnaangalia alama tu, hamwangalii kwamba zimepungua kutoka kwenye 13 huko mpaka zimefika kwenye 8 sijui kwenye 9. Mwe mnaangalia hata kwenye upungufu huo, msiangalie tu kule juu aliko yeye. Lakini sisi tunakwambiaje? Kila mtu acheze mechi zake, tutakutana mwisho wa msimu, alafu tutaangalia utamu wa ligi uko vipi.
Naam. Haya.
Kuna kitu chochote chini ya jua zaidi ya Mwenyezi Mungu. Chimba, fukia, fanya nini, lakini Mwenyezi Mungu akiamua jambo lake analifanya. Ndio maana ukiangalia mnyama, goli la kusini linatusumbua sana kufunga magoli. Sisi magoli yetu tunamaliza kaskazini, ndiko mnyama anakofanya yake. Huko kusini wafukie vichwa, wafukie nini, wafukie mpaka majeneza, lakini sisi utakufa goli la kaskazini. Kusini huko acha wafanye. Ndio maana wanashindwa kufanya mambo yao kwenye goli la kusini, la kaskazini. Huko kwenye goli la kusini wache wafanye ya kwao.
Na muongea na wana Simba sasa wanakutazama hivi sasa.
Ya, nawaambia tu wana Simba, kama upo nyumbani saizi, njoo Lupaso, usikimbie, njoo muone mnyama anavyofanya yake. Sasa hivi tumewambia mnyama anawinda kuanzia jioni saa 12, saa 2, saa 3 mpaka saa 8 za usiku. Mchana huu mnyama anapumzika. Kwa hiyo usiku tunaingia mawindoni. Leo mnyama hana nyama, atakula miwa tu. Tutakula miwa. Maanake unajua tena juisi ya miwa ishatapa. Leo tutakunywa juisi ya miwa.
Hai.
Yaani hakuna shida. Sisi tunasema hivi, siku wa deni au kawii kucha, wacha inyeshe tuone panapovuja, tukutane mwisho wa msimu.
Wanaenda kuvuta pumzi.
Hatari, wanavuta pumzi ya moto leo, watajuta kwa nini walitufunga goli moja lile kule kwao kwenye kiwanja chao kile wanachosema kina nyasi ya bandia. Tutakuta hata sisi nyasi ya bandia iko Bunju pale Arena. Niwaombe tu wapange kikosi chao vizuri, alafu wapunguze midomo. Sawa, wapunguze midomo. Ukileta mdomo tutakupiga nje ndani.
Kiiza yupo lakini.
Hakuna cha Kiiza, Kiiza sio leo. Alibahatisha, na ukiangalia lile goli unajua makando kando mambo yetu. Leo sasa atakutana na magoli. Na wakae wajue hatuna forward sisi. Leo hata Manula anaweza akawafunga. Manula anaweza akawafunga. Sisi hatuna forward. Beki zinafunga, forward zinafunga, viungo wanafunga. Leo akikaa vibaya Manula anawapiga.
Ai.
Ndio hivyo.
Huyo bwana ni Mwakitalima anakwambia leo hata Manula atafunga. Hawahofii chochote kuhusiana na Hamisi Diego Kiiza kunako Estadio de Lupaso. Yote ni kusubiri na kuona kupitia hapa Ayoma TV, ambapo matukio yote ya kimichezo tutakuwa yakijiri kupitia hapa, tutakupatia moja kwa moja kiganjani mwako kupitia platform zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Karibu tena Estadio de Lupaso, karibu kwa Mkapa. Asante sana.